Every good work. Kapokea hiyo neema ikawa ni sehemu yako. Asante Bwana Yesu. Chukua nafasi yako uweze kuketi ukashirikiane na Bwana. Mchana wa leo tunaendelea na part 2 ya jana. Jana tukumaliza, tulikuwa na muda kidogo, na Bwana jana mtuhudumia. Tunashukuru Bwana, maana najua Mungu amesema hatatuacha peke yetu, atatutumania msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ni vyema naposikia vile Roho wa Mungu anataka katuongoze. Hatuwezi kaa mbele ya mapenzi ya Bwana kama Roho Mtakatifu haiko na sisi na katuongoze. Ni vyema tukasikie vile Roho anaongea na kanisa lake siku hizi za mwisho, maana waambia wapendwa, tuko siku za mwisho, ishara na maajabu za siku za mwisho zimetimia. Tunangojea tu muda kidogo ili Bwana Yesu akanyakue wale wake ambao wameosha nguo zao za harusi ya kuolewa na Bwana Yesu, tukakaa naye mawinguni na tukawe pamoja na yeye kitawala. Ni kuhusu to reign with authority here on earth, kutawala na mamlaka makuu hapa duniani, sehemu ya pili. Na Bwana aende nasi mpaka tukapate kujua ya kwamba adui ambaye yuko hapa duniani, neno yasema ya kwamba aliposhuka shetani hapa duniani, Biblia ikasema ole wenu mulio ya duniani, maana yule mwovu shetani adui ameshuka na akapata mamlaka akawa mtawala hapa duniani. Lakini furaha yangu ni kwamba Yesu alipojua ya kwamba yule adui ameshuka, akasema mimi nimepewa na Baba yangu mamlaka yote na uwezo yote ya kumshinda yule adui. Kwa hiyo kama leo tunajua adui ya shetani mamlaka yake haina nafasi katika mamlaka ambayo umepewa na Bwana Yesu Kristo. Maana mamlaka na mpendwa ni ya kushinda kila kitu. Tunamwona Paulo wakati anapopanda kwenye ile shua na akashuka na akapashiwa moto ya baridi, nyoka ambaye mfano wa shetani ni mfano wa nyoka akatokezea na akamuuma mtumishi wa Bwana Paulo. Na kwa kuwa imeandikwa adui ana nafasi kwa maisha ya mpendwa, akamshinda yule nyoka. Tuangalie kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni wa 10 mstari ni ule wa 19. Luka Mtakatifu 10 mstari ni ule wa 19. Tukasome vile Bwana anatupatia uwezo ukatambue nafasi yako katika ufalme wa mbinguni, mamlaka ambayo uko nayo. Nilikwambia jana, unapaswa kutembea kama kichwa chako kiko juu, maana mtawala anapotembea atawali kama enemea chini, na maana kuna utawala wote na lazima atembee. Watu wakatembea kwamba maeneo haya kuna mtawala.
Verse 19. Verse 19.
Luka 10 19.
Verse
19. Luka mlango wa 10 mstari wa 19. Ni hapo. Behold, I give you the authority to trample on the serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Amen.
Hiyo ndio mamlaka umepewa. Shetani anatokezea kwa mifano nyingi sana, amepatiwa majina tofauti katika maandiko matakatifu. Hapa anakuja kama mfano wa nyoka, na hata achukue mfano gani, hata akuje mfano wa nyuki ama ndovu ama hata lile, hata ipe sura ya mtu, ana uwezo mamlaka.
Maisha yako. Ni lazima ukajua hata akakuja kwa ile njia yote, hata kama ni panya, hakuna shetani, kama ni mamende, ana uwezo na mamlaka kwako. Wewe uko zaidi ya mshindi, maana umepewa mamlaka yote uko nayo. Una wakati wako ule, mwambie kama ni panya si ya kawaida, umwambie najua wewe si panya na utoka maeneo yangu. Hauwezi makao utawala mmoja na adui yako. Wewe unatawala kwa Yesu Kristo.
Amen.
Tuwekee Matendo ya Mtume, Acts 28 verse 3. Matendo ya Mtume, the book of Acts 28 verse 3. Ukaone vile wapendwa wametambua nyoka ambaye ametumwa na adui shetani, ameimba sura ya nyoka vile ilipokuwa katika shamba la Edeni, wakati akaposema Mwanzo 3, ni sawa, akasema pale Mwanzo 3, akasema 15, nitaweka uadui kati ya mwanamke na nyoka. Shetani alikuja mara ya kwanza katika mwanadamu kwa mfano wa nyoka. So ukisikia nyoka usione kama ni nyoka tu. Nyoka ni adui wetu mwanadamu kutoka mwanzo wa enzi zetu. But when Paul and gathered a bundle of sticks and he laid them on the fire, a viper came out because of the heat and passed on his end. Wakati ule Paulo alikuwa ametoka kwa ile shua na akavuka nchi nyingine, akawa amejawa na baridi. Wakasema tukachukue tu kipande cha kuni tukapashe moto ili ile baridi ikatoke, maana ametoka maeneo yenye hali yake ya climate haikukuwa sawa. Na ule moto wakati moto na waka, yule adui akatoka, na alipotoka Paulo akawa muoni, akamuuma mkono wa Paulo. Huu katika ulimwengu wa kiroho sio moto wa kuni, ni moto wa Roho Mtakatifu. Verse 4. Mstari wa 4. Next verse. So when the natives saw, hao ni wakaaji. Kama ni kwa rahisi, ukija kwa Kiswahili. Kiswahili. Kwa Kiswahili tukomboa wakati. Ndio kila mtu apate kuelewa kwa urahisi. Kiswahili. Yes. Wenyeji walipomwona yule nyoka, maana ameenda katika nchi ya ugenini, ile si mahali yake, mkononi, wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, "Hakosi mtu huyu ni mwuaji, maana kama akufa kwa bahari akaponea kifo cha adui, shetani anaweza akatumia chochote akajificha." Aliingia ndani ya bahari na ile shua lilipigwa hadi ng'ambo ya pili ikote imeharibika, maana adui alimfahamia Paulo kwa aina ya upepo mkali, ile akamwangamiza, ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Bado amepona kwa bahari. Unajua ni kitu kimoja, adui aachi kukufuata na kupigana vita na wewe. Ukimshinda upande mwingine, anaangalia upande mwingine, anakufuata kuangamiza.
Ukimshinda kwa upeo mwingine, anaenda upeo mwingine. Anasema yeye anatembea kila mahali akitafuta mbinu na njia ili azitumie aangamize mwanadamu. Ndiposa wewe kana mpendwa, akipona maradhi haya anaingia mengine. Sasa nashangaa, mimi nimekuwa ni lampu ya kufanyia test ya magonjwa ama nini? Ukinishinda hili, anaanza lingine. Maana yeye yatembea usiku na mchana akitafuta ni mbinu gani anaweza akapiga wateule wa Bwana ili wakadhoofike katika maisha ya imani yao, lakini ameshindwa, ana nafasi maishani mwetu, ambaye wao wakasema kama huyu mtu aliokoka katika bahari ni mwuaji huyu, maana amepona hapa akapona hapa. Kuna watu tofauti. Hii nimeona macho yangu, kuna watu wanaanguliwa na wachawi na waganga na wanapatiwa miti shamba ama mairizi, hata mkampiga, hata mkamshika, nasikia huyu amekimbia, ameponyoka na ameenda. Yaani ni mwuaji mwenye hata mkipanganya kumuua, anajua amepatiwa hisia na ulimwengu wa nguvu za giza. Mkipanga jambo kamkamate mkamuue, anakimbia, na ile ikawa ni roho ya wauaji. Ndio akasema huyu Paulo ni lazima awe ni muuaji. Hiyo ndio kazi ya shetani, ni mshtaki wa wapendwa. Amepona mauti ya bahari, wanasema huyu lazima awe ni muuaji. Kwa nini akapona kwa mauti Yashua na akakuja hapa na kuna nyoka naye pia? Imekuwaje? Next verse, verse 5.
Iko wapi?
Sema tano.
Someka.
Next verse. Lakini yeye akamtusia motoni asipate madhara. Verse 6.
Hii ni
Paulo akajua yule si nyoka wa kawaida, ni mfano wa shetani, anatoka jaribu la kufa na shua, ewe mkuu wa bahari, anakuja kwa kisiwa akapate kupona, lakini adui anamfahamia. Wao wakadhani ya kuwa atafimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Wanajua upaiva ni nyoka ambaye amejawa na sumu kali, akikuuma mwili wako hapo hapo unapinduka, unakuwa mweusi, unachenji sura yako, unakosa ufahamu, maana ana sumu kali sana. Wakasema huyu mtu tangu muda ule nyoka alimuuma, mbona afu amepona aje? Jinsi gani ametumia ya kupona? Nyoka alimuuma na akufi. Hii mtu huyu lazima wewe na nguvu zingine za kawaida, maana wewe walikuwa wanajua Mungu, walikaa katika nchi ambayo imejawa na miungu tofauti. Maeneo yenye unakaa mpendwa, wezeka kuwa hakuna watu washaona Mungu wa kweli akiponya watu. Nilikaa mahali pengine hii Mombasa hii, nikaona ugonjwa wa watoto uitwa madege. Mtoto akianguka, ataambie mpendwa, hiyo ni roho, anakwambia hakuna, lazima akafungwe irizi kwa mama fulani ndio apone. Maana ugonjwa wa ndege watoto wanakwenda wanakufa.
Nikamwambia hiyo iko wapi? Hiyo ni roho, lazima akae na irizi, maana maeneo yenye anakaa hawaamini hiyo ni roho ya pepo chafu ambao waliona wachawi wa watoto wadogo. Kuna watu wako assigned to bewitch the small children as they grow up, na wakakuwa specialist kwa upande ule. Mtoto akimwangalia na macho yake tu anamkata na anaanguka, na wewe unasema ni ugonjwa wa maeneo yale, maana miungu ya pande ile haiamini kama kuna nguvu za Mungu ziko na uwezo ya kutenda kazi ya kiungu na mtoto akapate kuishi. Kuna maeneo ukiingia, lazima uingie na uwezo, mamlaka makuu, ile hali ya maisha pale yote ubadilishe. Na wakiishi kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara yeyote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu, yani is a small god. Maana haya yote yamempata, haiwezi kakupata na ukaishi. Akasema huyu lazima awe ni Mungu, maana mambo kama haya kwa mwanadamu wa kawaida haiwezi kumpata na akaishi. Hawakujua imeandikwa Luka 10:19. Peleke hapo. Kitabu cha Luka 10 mstari wa 19 pale tumetoka. Nataka ukaone sasa vile neno la Bwana liko na uwezo kwa maisha yako. Unataka uingie katika vita ya kutenda kazi na uwezo na mamlaka Mungu amekupatia ukiwa na ufahamu. Wakati unasomea adui maandiko, ambia imeandikwa.
Amen.
Tazameni. 1 2 3. Someni pamoja mimi.
Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Yes, nini? Nyoka. Na Paulo nyoka atokezea. Anamezani, nimepewa uwezo na mamlaka. Ni lazima ujue silaha ya kupiga adui ni neno la Bwana.
Amen.
Ukiwa unavaa, hakuna hali ama dhoruba yoyote hata ikiinuka, kuna neno umepewa kwa kila kitu ambacho kiko kinyume na maisha yako, unakiongelesha na kinasikia na unapata ushindi.
Amen.
Paulo alikuwa na ufahamu kwa hiyo ya kwamba amepewa uwezo, akamwambia imeandikwa, nimepewa mamlaka. Kanyaga wewe nyoka, kajua si nyoka, huyu ni shetani, mfano wa nyoka mlivamia na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Amen.
Walijua kwamba yule nyoka akimuuma Paulo ni lazima akazimie anguke, maana alikuwa amejazwa na sumu kali. Lakini imeandikwa ya kwamba hakuna kitu kitakachowadhuru wenye kujua Mungu wao,
Amen.
wenye wana uwezo mamlaka. Hakuna silaha yoyote, hakuna sumu yoyote ambayo itakudhuru, hakuna uchawi wowote. Hata kwa bahari usiku na mchana, unawaambia imeandikwa.
Amen.
Ukimwambia adui ameandikwa, nguvu zake uisha na kunywea na kuanguka chini. Anajua huyu ni mwana wa ufalme wa mbinguni, na kuna ufahamu ya kwamba ana mamlaka na uwezo ambao amepewa na Mungu.
Amen.
Kila maeneo duniani hii uko Kuishi na kutawala. Unapotambua wewe ni nani, unatembea na ukuu. Wakati Prince Charles alipokuja hapa Mombasa, na sio nchi yetu ya Kenya, aliingia na mamlaka yote ambayo ni ya kifalme na umalikia wa Queen Elizabeth from England. Maana ni mamlaka ya yule ambaye amezaliwa kwa nyumba ya kifalme. Hata ukaenda wapi, una uwezo na mamlaka ya kuamrisha kila aina ya nguvu ambayo inakuzuilia na kuambia mpendwa, ni wewe ukaamke na ukatangaze neno.
Amen.
Kama ni mgonjwa unaambiwa, mwambie adui, nilipona, si nimepona, nilipona kwa kupigwa kwa Yesu msalabani, nilipona. Kwa hivyo adui, toa mikono yako michafu kwa mwili wangu.
Amen.
Pia mwili wangu ni hekalu ya Roho Takatifu wa Bwana, na una nafasi, maana imeandikwa hakuna nguvu za giza itakaofaulu kwa kanisa la Bwana. Na wewe ni kanisa la Bwana, mwili wako ni hekalu takatifu Roho Mtakatifu, na hawezi kufaulu. Unawina maandiko. That's why I say, nataka hii fundisho kila mtu akajitafakari na akajua nafasi yako, hata kama ni nini imeingia kwa familia yako, wewe Mungu amekuokoa ukawe the ambassador, balozi wa familia yako, ukaongee mambo ambayo hayako sawa. Kuna watoto ama uzao wenu yenye iko sawa, kuna maisha yenye iko sawa. Wewe ni balozi wa Bwana, unaingia kwa familia, unatangaza. Kuna mama mmoja alitia nguvu kabisa nyumbani. Alex, bwana alikuwa ni mlevi, ajabu kabisa, inamkera, anakuja na nuka. Akiingia kwa nyumba ni mnazi, una simu. Ananuka. Akaenda kwa choo, choo inanuka. Mnazi. Mama naye ameokoka. Kasema nimechoka. Mimi nimechoka. Kuna Mungu uokoa na maisha ya wanadamu abadilisha. Ni mimi nikae katika nafasi nikasimamishe hii, akachukua nguo zake za bwanake ashani ile bwana akasema asubuhi saa 2 ndiye huyo mama Pima anaelekewa Mangweni, anapita asubuhi Mangweni, hawezi kafanya kazi, mikono yatetemeka asubuhi, hawezi kafanya kazi mpaka achukue chupa moja chaje mwili, akasema hii ni madhabahu na madhabahu kama siyaui itapita kwa uzao wangu na sitakubali, na mimi ni balozi na niko na mamlaka na uwezo ya kuunda maisha ya familia yangu. Zile nguo aje nazo kanisani zikaombewa na mchungaji, mbia ukiomba mimi ninaamini naenda kwa pale kwa pili nikaweka nikaomba, na kutoka leo nitaweka uadui wa ulevi kama huu. Bwanangu kutoka leo ameokoka, na akaomba na akatoa dakika. Yule mama yule mzee kumwambia yeye, akaenda akafanya vile mchungaji alimwagizia, akaomba ile maombi na ile shati yake akaweka chini ya pilo akalala. Mzee akaamka asubuhi akapitia kwa customer wake wa kawaida wa kutoa chupa moja wine the road, ndio akafanya kazi, akapatiwa chupa kuinua ile pombe akakunywa, akasikia ni chungu kama sumu. Kamwambia mama, mbona leo umeniwekea sumu kwa pombe? Why do you want to kill me? Na mimi nikasema wako hakuna, si mimi, patia mwingine pia hoji. Hiyo saa hakuna mtu, lakini asubuhi saa 2 asubuhi akaenda kwa mwingine akabisha, akamwambia nipatie pombe Mama yule fulani pombe yake ametia sumu, ni chungu, anakuniua. Akasema kwa nini? Akamwekea chupa, akapewa chupa, akakunywa, haiendi chupa mara tatu, akatest ikawa haiwezi. Akasema lazima bibi yangu ananiombea. I like that. Akaenda kazini, nguvu aziko za pombe, lakini anasikia mwili wake unapata nguvu from nowhere. Maana mama kule naye asubuhi amekasa maombi pa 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 pa, asilewe tena, ameokoka. Asa kamlevi tena, anakataa. Lakini ni roho. Akaenda kazini. Jioni kule huwa anapitia, akasema pengine saizi kuna ule mnazi fresh umeleta, nipitie kule kwa mambo nikakuja ile ya jioni ambayo ni fresh. Akaenda akapewa tena, akaonja, haiendi. Akasirika, akaenda nyumbani, kama bibi yake, najua wewe umeniombea niokoke, na kutoka leo mimi napiga magoti hapa, wewe ndio pastor wangu kutoka leo. Akainua mikono, akaombewa, akaokoka, akakombolewa. Sijui kwako ni hali gani yenye kwako inakukera. Wakati utakera mpaka mwisho, utaazimia na utainuka, na ukiinuka, nguvu za Mungu zinafuata mtu yule ambaye amechoka na ametemenuka akatembee. Kwani utaka step au fail, the power of God follows you. Ukisoma Mathayo 28:18, the book of Matthew 28:18, usiweke, wacha tu kando, usiweke, usiweke. Utaona walipotia kutembea, nguvu za Bwana ziliwafuata wale mitume wa Yesu. Lakini kama ameketi, hakuna nguvu za Mungu zinatenda kazi mpaka uamke na utembee. Ukichukua hatua moja tu ya pili, Mungu anatangulia na anakamilisha. Ile anasema ile kazi nitaanza kwa maisha yako, mimi ni mwaminifu nikamilishe, ili Bwana akapate ushuhuda. Naomba ndugu yangu na dada, mchana wa leo inuka na miguu yako. Ninajua tunakaa familia za Kiafrika, kuna mambo ambayo kwa maisha yako na familia yako na uzao wako na watoto wako yenye imekukera. Inua mikono yako ukamwambie Bwana, naomba hili jambo kutoka leo, natoka hapa na mamlaka, na ukanene, ukamwambia imeandikwa. Unapodhibitika katika hali ile, lazima utakuja na ushuhuda ya kusema ile neno imenisaidia, maana imejua mamlaka na uwezo ambao nimepewa. Ukatangaze katika anga ya mbingu, wakajua kwamba pale walioteka nyara kutoka leo maisha yao ikapate mkondo mpya ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Rekapakarabarabarabu, rekapakatarabarabu, rekapakasarabarabu, rekapakatarabarabu, rekapakasarabarabu, rekapakasarabarabu, rekapakatarabarabu. Asante Mungu, wacha wana wako wakapata ufahamu ya kwamba umewapatia uwezo na mamlaka kutamka neno na kumwambia adui, imeandikwa. Wanapotangaza imeandikwa, wacha kadhibitike Bwana, ili maisha yao yakadhibitike na ikapata mkono mpya kutoka leo. Hawatakaa katika mateso ya adui. Yule nyoka ambaye alituma kuangamiza Paulo angeweza kumwangamiza, maana na Paulo imeandikwa ya kwamba hata nyoka atamkanyaga na atamuua na atamshinda kila shetani mfano wa nyoka ambaye ameingia Wakatembee katika ushindi na uweza ambao umejawa Bwana na neema kwa neno takatifu la Bwana yetu. Pokea utukufu na sifa Bwana. Kwa Yesu mwana wa Mungu tumeomba na kuamini. Wote waseme amen. Piga Bwana makofi, maana jua utawe na ushuhuda. Kuna mtu mahali amefuna maroho ya upepo, mapepo ya ulevi. Kamwambia Bwana mfungue. Unaambia usilewe na mvinyo, ukalewe na Roho Takatifu. Waefeso 5:18. Usilewe mvinyo wenye kulevya, ukalewe na Roho Takatifu. Sasa Bwana, sasa Bwana, ile nafasi ya mvinyo kamwambie Bwana akachukue Roho Bwana, chukue nafasi na akaingie na akatawale kwa maisha leo mpendwa. Keti sema keti. Mbele za Bwana tukatoe dhabihu zetu na sadaka zetu kwa ibada ya mchana wa leo, ili Bwana akathibitishe neno lake maishani mwetu. Toa sadaka zako, ninaangalia kwa YouTube hapa pale unaangalia, tuna pembe ni mahali pale ikatokezee kwa hiyo screen, na Bwana tende mema. Toa sadaka yako ya upendo ya kushinda hii safari ya imani. Inataka uweza wenye wa kiungu utokao juu kwa Mungu yetu. Amina kwako ye Mungu wetu anaweza mkuu wapendwa. Kama uko tayari, inua sadaka yako mbele za Bwana, tukamwabudu Bwana na matoleo yetu mchana wa leo. Asante Mungu wetu, tuko mbele zako Bwana, tukijua ya kwamba neno lako liko na uwezo, maisha yetu Mungu ibadilike Bwana, mpaka linaongea na jina zetu, tukitangaza ya kwamba Bwana amesema tunapoingia nyumbani mwake tutabarikiwa, tukitoka baraka za Bwana tatembea na sisi Bwana, utajaza kikombe chetu kifurike na fedha na dhahabu. E Mungu wetu, jaza Mungu ngala yetu Mungu kutoka kwa madhabahu haya Bwana. Tunakushukuru na kuabudu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, na baada ya kuomba na kuamini, mtu aseme amen.